Okay, basi wakati huu naomba twende katika maneno ya Mungu. Nadhani yale ya matangazo yatakuwa yameisha. Tumeshapeana taarifa tarehe 18, 17 kuna nini wa viongozi, na 18 kuna nini, tumeshapeana taarifa. Na tarehe 8/8 tumeshapeana taarifa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni maneno ya Mungu. Namwamini Mungu Bwana atatusaidia kwa dakika 45 tuwe tumemaliza. Ujumbe wetu unasema asante. Talk to the devil. Kiswahili tunasemaje? Dada Henry, talk to the devil. Kiswahili unasemaje? Ujumbe wetu unasema talk to the devil. Kiswahili tunasemaje? Ha? Sema na shetani au ongea na shetani. Sasa wewe utaweka tafasiri inayokufaa. Lakini ujumbe ongea na shetani. Ni maneno ambayo hayavutii sana najua, kwa sababu wengi mmeshasikia na kuambiwa usiongee na shetani. Wewe ongea na Mungu tu, usiongee na shetani, achana naye. Sasa tutaona neno la Mungu linatuambia nini leo. Naomba tufungue katika Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo, naomba twende pamoja. Tutasoma kuanzia sura ya 4 ya Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 11. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika simulizi hii ambayo inahusu nini kiliendelea katika mwisho wa kipindi cha mfungo wa siku 40 ulipokuwa nyikani. Naomba kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ukapate kutuisha kuweza kupokea baraka iliyo ndani ya asili ya ujumbe huu, ili watoto wako tukaweze kutoka hatua nyingine na kwenda hatua nyingine yenye mafanikio na upenyo zaidi kwa ajili ya kutembea nawe. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anaenda kusimamia maneno haya, mahubiri haya kwa ajili ya kubariki watu wako katika jina lako Bwana tunaomba na kiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa hapa tunaona neno la Mungu linasema kwamba Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani, akafunga na kuomba kwa siku ngapi? Kwa siku 40. Wangapi wamewahi kufunga siku 40? Hamna. Hili kanisa tuko wa kweli sana. Mbona nasikia zinatangazwa sana. Nikafunga 40, nikafunga 21. Hamna kabisa hata mtu hapa. Okay. Hapa neno la Mungu linasema aliongozwa na Roho Mtakatifu. Naomba uzingatie lile neno, aliongozwa na Roho Mtakatifu akaenda nyikani akafunga siku 40 bila kula mchana na usiku. Kama hutaongozwa na Roho Mtakatifu hutarudi, tutakuzika. Usije ukaamuka ukasema Yesu alifunga siku 40 na mimi nachukua siku 40. Sili sinywi mpaka kieleweke, tutakuzika. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ambayo kwa Agano Jipya sijawahi kuiona bado, lakini kama itatokea sitaikataa, kwamba kwa sababu lazima uvuke na urudi na viwango vingine. Lakini neno la Mungu linasema kwamba akafunga siku 40 mchana na usiku. Sehemu ya mwisho inasema kwenye ule mstari, sijui ni wangapi ule, ni wa pili au wa tatu, hata akaona njaa. Baada ya njaa kali kufika, ambayo mpaka neno linatamka hata akaona njaa, jamaa akaja. Sasa yale maongezi, Yesu alikuwa anaongea na nani? Yesu alikuwa anaongea na nani? Yesu alikuwa anaongea na nani? Sio malaika jamani. Ha? Sio na nabii mwingine. Alikuwa anaongea na shetani. Kwa hiyo ndio kichwa chetu cha ujumbe, ongea na shetani. Ongea na shetani. Kwa hiyo hapa tunaona maongezi yaliyofanyika kati ya Yesu na shetani. Ile mara ya kwanza tu shetani alipokuja kwa Yesu akamwambia je, mstari wa 3,
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kwa hiyo shetani akaja akaongea naye akimwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Kwenye Kiingereza anatumia neno tofauti, anasema if you are the son of God, vyovyote vile. Lakini shetani alimkabili kwa swali ambalo lina ukweli, na kweli ana uwezo wa kugeuza jiwe likawa mkate, na kweli yeye ni mwana wa Mungu, na kweli ana njaa, na mkate utaondoa njaa yake. Akaja na fakti zote hizo, badilisha hili jiwe, haya mawe yawe mkate. Lakini jibu la Yesu linakupeleka mahali ambapo linakupa picha ya kwamba Yesu alikuwa katika kona nyingine ya kuongea naye kwa kutumia neno la Mungu. Akasema, je, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa. Haleluya. Ya, huo mstari nautumiaga sana nikiongea na watoto wangu nikiwa Nina swaumu ambayo sijaitoa sitolea taarifa. Vipi babu unakula? Jamani, mbona andiko hamyajui? Mtu hataishi kwa mkate tu bwana. Kwa hiyo hiyo andiko leo inakupa Mathayo 4:4, Luka 4:4, mtu hataishi kwa ila kwa kila. Kwa hiyo Yesu akamjibu Ibilisi, ndiyo nina njaa, lakini mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Aha, Ibilisi akasema, aha, umetumia maandiko eh? Umetumia maandiko. Akamchukua, akampeleka kwenye kinara cha kanisani juu kabisa. Yale makanisa ya zamani yalikuwa na vinara, mahekalu yalikuwa na vinara. Ndio kama yale makanisa ya kule kwetu Lumi, eh? Na wale wengine yana vinara. Sasa akampeleka pale juu. Maana yake ni nini? Yesu alisafiri, alitembea na nani? Eh? Na nani? Mbona mnaogopa kuongea lakini? Au haisemeki? Jamani, neno linasema akamchukua. Nani alimchukua? Shetani akamchukua Yesu mpaka kwenye kinara cha jengo lenye cha jengo refu. Alafu alipofika pale akamwambiaje? Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe hadi chini, alafu utafanya nini? Haya, mstari ule wa 7 akajibuje Bwana Yesu akajibuje?
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Akamjibu tena imeandikwa. Anaongea na nani Yesu hapo? Haleluya. Anaongea na nani? Ongea na shetani. Mwambie jirani yako, ongea na shetani. Ongea na shetani. Yesu anaendelea kuongea na shetani. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akarudia kwa lile neno tena, maana alishaongea tena huko nyuma kwamba imeandikwa. Sasa akarudia tena imeandikwa. Imeandikwa. Alipomaliza imeandikwa tena, hajachoka shetani pale. Akamchukua tena. Akampeleka kwenye kinara. Hebu tusome mstari wa 9.
Kisha akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ukianguka kunisujudia. Mstari unaofuata unasemaje? Okay. Basi acha huo kwanza. Nataka kuonyesha tu tofauti iliyopo kwenye Kiingereza. Amesema if you fall and bow down and they worship me. Unaona tofauti eh? Ukianguka ukanisujudia na kuniabudu, haya yote nitafanya nini? Nitakupa. Very serious request, yani ni swali zito sana Ibilisi aliomba, ambalo lilikuwa nalenga nini? Lilikuwa nalenga kuharibu mission yote ya Bwana Yesu. Maana pale ndio lingetibua kila kitu, kwamba manake Yesu amekuja kutukomboa ili tumwabudu Mungu. Sasa akimwabudu shetani, mission destroyed. Ndio maana unaona majibu ya Yesu pale akiongea na shetani. Bwana asifiwe. Majibu ya Yesu akiongea na shetani akajibuje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Maana yake alikasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Yesu akakasirika. Anaambiwa anguka chini, nisujudie, niabudu. Akakasirika, akasema nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Tunapiga kelele sana ili ujae neno la Mungu. Huwezi kumshinda shetani kama huna neno ndani. Yesu mwenyewe tunaona jinsi hapa anatumia neno katika kuongea na shetani. Naposema ongea na shetani, sio maneno yako, lazima ongee maneno ya Bwana, maneno ya Mungu. Maneno yako hayamtishi, lakini maneno ya Bwana ndiyo yana utisho. Bila maneno ya Mungu kutoka ndani mwako hakuna kitakachotokea, bali itakuletea shida. Lakini Yesu mwenyewe anarudia anasema, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa, ni Mungu pekee, sio wewe shetani. Shetani mwisho wa safari juu yetu wote, anachotafuta katika kutafuta watu wa Mungu, anatafuta tumwabudu. Huko duniani anachotafuta watu wamwabudu. Akiwapeleka sijui kwenye sanamu, kwa waganga wa kienyeji, anatafuta wamwabudu. Akishapata ibada ya kuabudiwa, basi ameshakamata watu, ameshawa wanunua na amewaharibu moja kwa moja. Unakumbuka simulizi, nadhani wiki iliyopita nieleza katika mahubiri ya last week, tulipokuwa tukiongea juu ya ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini wa Israeli. Ufalme wa kusini ulibaki na Yerusalemu, ulibaki na nyumba za ibada, ha? Na ulibaki na Walawi. Walawi walibaki wakihudumu katika masinagogi na hekaluni. Sasa ufalme ambapo walibaki Yuda na Benjamin. Ufalme wa kaskazini, yale makabila 12 walipoenda kule, mfalme wao aliyetawala kule kuanzia wa kwanza na wengi waliofuata, wakawa wamekubaliana kwa kushawishiwa na Ibilisi watengeneze miungu mingine ili wasiende Yerusalemu kumwabudu Mungu wa kweli. Ndiyo kuharibika na kupotea kwao moja kwa moja. Kwa sababu shetani akishakutoa ukaabudu Mungu mwingine, umechochea hasira ya Mungu kwa kiwango cha kutisha. Ndio maana ufalme wa kaskazini ulipelekwa uhamishoni mapema na ukapotea huko huko. Hakuna historia ya kurudi kwao, labda wale mmoja mmoja wachache, lakini hakuna kurudi kwao kunakotambulika kama ilivyotokea Yuda alipopelekwa uhamishoni Babeli. Walikuja wakarudi officially, akina Nehemia, akina Ezra, akina Zerubabeli walirudi kwa pamoja na mission ya kujenga Israeli, ya kujenga ukuta na kadhalika. Kwa hiyo kitu kibaya ni kuacha kumwabudu Bwana na kuabudu miungu mingine. Usisubutu kukengeuka mpaka uende kwa waganga wa kienyeji, mpaka uanze kuabudu sanamu. Kama kuna kitu kinamchukiza Mungu sana ni ibada ya sanamu, ya kuabudu miungu mingine. Sasa hapa tumeona jinsi ambavyo Yesu aliongea na shetani na akamfukuza shetani, ondoka, nenda zako shetani. Sasa huyu shetani alikuwepo toka wakati ya kina Adam na Eva. Si tumezaliwa tumekuta anaendelea kuwepo, amekuwepo vizazi hawajazaliwa wengine, mapepo hayajazaliwa mengine. Bwana asifiwe. Sisi tumezaliwa wengine, lakini yale hayajazaliwa tena. Yaani hakuna uzalishwaji wa mapepo, ni yale yale. Na shetani ni yule yule aliyekuwepo pale kwenye ile bustani ya Edeni wakati anamdanganya, anaongea na Eva. Huyo shetani bado yule yule, mapepo bado ni yale yale. Kwa hiyo yanamjua Mungu kuliko sisi, yanajua kazi ya msalaba kuliko sisi, na yanajua pale unapokaa miaka iliyopita nani alikuwa anakaa, yanaujua ukoo wenu na wapi kuna minyororo iliyopo ya kuifunga familia, anajua kila kitu. Kwa hiyo nini kinachotakiwa kwetu sasa? Tunatakiwa tuongee na shetani katika namna ile ambayo Yesu aliongea Na shetani. Aliongea kwa mamlaka, kwa neno. Ukisoma tukisoma tutaona baadaye kidogo jinsi ambavyo maongezi mengine ya Yesu na shetani au na mapepo. Tunaambiwa usiongee na pepo unapomwombea mtu. Ni kweli, lakini kuna vitu vya kuongea. Kwa hiyo shetani ana mission ya kutuondoa katika kumwabudu Mungu, lengo lake kubwa. Na Yesu alikuja ili kutuleta mahali tumwabudu Mungu. Mapepo yanatekeleza mission ya shetani ya kutuondoa katika kumwabudu Mungu. Na kama nilivyosema, mapepo yamekuwepo miaka mingi katika vizazi na vizazi vilivyopita. Sasa naomba nikupeleke mahali ambapo tuone jinsi ambavyo sehemu nyingine pia Yesu aliongea na shetani. Tumeona hapo aliongea na shetani alipokuwa kwenye kujaribiwa kwenye zile siku 40, aliongea na shetani. Je, kuna mahali pengine ambapo Yesu aliongea na shetani au aliongea na pepo? Naomba tuende katika Injili ya Marko 1 mstari anzia mstari wa 21 mpaka 24. Tuone mwitikio, tuone nini Yesu aliongea. Karibu.
Marko sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 24. Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palipokuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe, Yesu Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Mstari wa 24 au? Okay. Naomba utusomee unaofuata 25.
Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa kwenye sinagogi. Sinagogi ilikuwa ni vibanda vya mafundisho. Vibanda vya mafundisho. Baada ya ule utawanyiko, watu kutawanyika hapa na pale, vita vikiendelea, basi watu wanapokimbia huko na huko wakatengeneza vibanda ili waendelee kupata mafundisho kwa kupitia kwa wale walikuwa na weledi wa kulifafanua neno, wa kuielezea Torati. Kwa hiyo vile vibanda vilikuwa vinaitwa masinagogi. Kwa hiyo Yesu akaingia kwenye sinagogi. Alipoingia kwenye sinagogi, neno la Mungu linasema ya kwamba katika kufundisha kwake wakamwona huyu mwana anaongea, anafundisha tofauti na walimu wetu, kwa sababu anaongea kama mtu mwenye mamlaka. Yaani mamlaka inasikika, unaiona katika ufundishaji wake kuna nguvu yenye mamlaka. Mtu mwenye mamlaka akiongea unaelewa kwamba ha? Nakumbuka niliendaga kanisa fulani kule Singapore. Kwenye lile kanisa yani kama vile alivyovaa kauruda hivi na nani, basi majority watu wamevaa hivyo na senior pastor anavaa hivyo tu. Kwa hiyo ukiingia huwezi kujua mchungaji yuko wapi. Ukikuta wanapanga viti, utakuta watu wote wanapanga viti, mzee wa kanisa, kila mtu yuko busy tu anapanga viti. Hivi kanisa hili halina kiongozi halina nini? Na kama hahubiri wala hutajua, kwa sababu hakuna special seat. Hapo ukija ni rahisi tu. Kuna meza pale, mchungaji yuko pale. Siku nyingine unakuta yeye amekaa pale, siku nyingine amekaa kule. Basi alikuwa mtu wa vurugu vurugu tu. Yeah? Lakini siku akisimama, ile mamlaka inayotoka pale, anasema huyu lazima ndiye kiongozi mkuu. Yeah? Anaongea kwa mamlaka. Kwa hiyo hapa Yesu Wakashtuka sema anafundisha na mamlaka, sio kama walimu wetu. Mamlaka ile ilionekana katika ufundishaji wake, na katika ile mamlaka yule mtu aliyekuwa na pepo mchafu, yule pepo mchafu akashindwa kustahimili. Bwana asifiwe. Jamani, tukikaa sawa sawa nyumbani kwetu, tukikaa sawa sawa kwenye mafundisho, kwenye madarasa, mahali tulipo, kwenye ibada, tukikaa sawa sawa, mtu mwenye pepo mchafu hapaswi kuwa sawa sawa akatulia akaabudu pamoja na sisi. Lazima apige kelele. Bwana asifiwe. Sasa tunaposema kuongea na shetani, ni kwamba kuongea na shetani ili asiwe salama, akose ile starehe ya kuwepo mahali pale. Katika maongezi ambayo Yesu alikuwa akifanya naye katika zile siku 40 alipokutana naye pale, jinsi ambavyo alikuwa akijibiwa kila aina ya swali, jaribu alilokuwa analeta, anajibiwa kwa neno, anajibiwa kwa neno, pakatibuka pale mahali. Akaleta ile silaha ya mwisho, ushawishi wa mwisho, hii himaya yote, dunia hii yote ni ya kwangu, nilipewa mimi. Ni kweli alipewa kwenye anguko la bustani ya Eden, Adam na Eva walipoanguka, utawala wote ukawa chini ya shetani. Sasa akamletea jaribu hilo la mwisho kwamba alipompandisha mlimani, unaona, akamwonyesha dunia yote, hivi vyote ni mali yangu, nilipewa, lakini nina uhuru wa kumpa yeyote nayetaka, na hata wewe naweza kukupa, lakini ukianguka chini tu ukasujudu na kuniabudu, zote zitakuwa za kwako. Yesu akarudi akakaa kwenye kiti chake cha mamlaka, akasema ondoka, ondoka, ondoka mbele yangu, kwa sababu imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye pekee. Haleluya, Bwana asifiwe. Akaongea na shetani kwa mamlaka. Na neno la Mungu, Biblia Kiswahili inaongea vizuri zaidi, inasema kwamba akamwacha kwa muda. Sijui kuna huo mstari hapo. Hayo maneno hebu yaangalie vizuri. Yapo hayo. Ha? Itakuwa ni mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi? Ibilisi akamwacha. Kuna tafasiri ambayo inasema akamwacha kwa muda. Natazama, kisha Ibilisi akamwacha, natazama, okay, wakaja malaika wakamtumikia. Okay, kama hiyo haipo iache. Sasa Yesu akaongea naye kwa mamlaka. Jamani, nataka nikuingizie hasira, nikuingizie aina ya maisha, ili unapoingia mahali fulani uvuruge hali ya hewa, Ibilisi akose ile nini? Ile starehe. Watu wa Mungu, tukitembea na Mungu, tukiongea na shetani, tuongee katika namna ambavyo atakosa starehe ya kukaa kwenye hiyo hafla, apoteze starehe, Apoteze ile hali ya kuendelea kuwepo mahali pale. Pale alikosa starehe, akapiga kelele. Umekuja kutuangamiza sasa hivi. Nimekujua wewe ni mwana wa Mungu. Hakutaka maelezo zaidi. Funga kinywa, mtoke. Haleluya. Ni amri. Tunaongea na shetani kwa amri. Tunaongea na shetani kwa mamlaka. Naposema ongea na shetani, ongea naye kama mtu mwenye mamlaka, ili maongezi yako naye akose ile hali nzuri, ile kujisikia vizuri. Unakumbuka Mfalme Sauli kuna wakati alikuwa akisumbuliwa na mapepo, kwa hiyo akatafutwa mpiga kinubi ambaye atapiga kinubi kwa upako, alafu yale mapepo yatulie. Mmoja wa wapigaji alikuwa nani? Daudi. Daudi akatafutwa, akaja, kwa sababu mpiga kinubi lazima awe na roho wa Bwana, akipige kwa roho wa Bwana. Sijui wapigaji wa siku hizi mnapigaje? Kwa hiyo kinubi kilikuwa kinapigwa katika namna ambavyo pepo anashindwa kumsumbua mfalme, anatulia. Anatulia kwa muda. Mpiga kinubi akiondoka, pepo linaendelea kumsumbua mfalme. Sasa tunapoingia sehemu, tunahitaji kuharibu ya hali ya hewa kwa shetani. Sio shetani akiingia awepo aharibu hali ya hewa yetu. Sisi tuharibu hali ya hewa ya kwake. Kuna vitu anapanga kufanya, lakini tuharibu hali ya hewa. Tunaongea na shetani kuharibu hali ya hewa. Ukiingia ofisini, ukiingia kwenye sehemu yako ya biashara, ukiingia kwenye sehemu yako ya shughuli, fanya maombi ambayo yanamkonfronti shetani na hali ya hewa inaharibika, anashindwa kutulia. Kama maombi yako hayawezi kumfanya shetani hali ya hewa ibadilike, ujue maombi yako ni ile sala. Unajua kuna tofauti ya sala na maombi, eh? Eh? Yanajua kule kwetu tulikuwa tuna sala. Eh? Kuna sala zingine zilikuwa ndefu, inachukua hata saa nzima, lakini hazina kitu. Eh? Hizo ni sala. Ukiombea chakula unafanya sala, lakini kuna wengine wanaombea chakula mpaka hali ya hewa inabadilika. Kuna rafiki yangu mmoja aliendaga Korea Kusini, akaenda kwenye, sasa ulikuwa kusikia mtu wa Mungu ameenda Korea Kusini, ulikuwa unamuuliza ulifika kwenye kanisa la Yonggi Cho? Kwa hiyo kama umeenda kule halafu hujafika, bado wewe hujaenda Korea. Kwa sababu kuona vitu fulani tulikuwa tunavitaka kusikia. Ehe, tuambie kitu cha kwanza, tuambie wanaombaje. Sasa yule bwana akaja, hey, wale watu wakiomba, yani kama una njaa chakula kitachambuliwa, kila pepo atakemewa kwenye harage, kwenye mchele. Yani kitachambuliwa yani kuomba ni maisha yao, they enjoy praying. Kwa hiyo ni kwamba yani saa ya akiambiwa mtu omba, yani uwe relax angalau nusu saa hivi watu wanaombea chakula mpaka hali ya hewa inabadilika. Lakini haina maana maombi marefu ndio yanaharibu hali ya hewa. Ni maombi au ni maneno yenye nguvu za Mungu, yenye uwezo wa Mungu. Na nguvu ya Mungu ni kitu ambacho kinajengwa taratibu kulingana na jinsi ambavyo unatembea na Mungu katika maisha yako ya kila siku. Bwana asifiwe. Tunajenga uwepo na wa ukaribu na Mungu kutokana na jinsi kuanzia unavyoamka mpaka unavyokucha. Kwa hiyo unavyotembea, automatically surrounding yako inajaa, mahali ulipo panajaa uwepo wa Mungu. Sio kufunga, ila hiyo ni nyongeza, lakini sio kufunga peke yake. Bwana asifiwe. Sasa kumbuka kwamba Yesu hapa alikuwa katika mfungo wa siku 40. Sasa anaongea, lakini anaongea maneno ya Mungu, imeandikwa. Naomba usidharau swala la wewe kujitajirisha neno la Mungu, kwa sababu tunahitaji tufike mahali ambapo maombi yetu yataharibu hali ya hewa. Maneno yetu tunapoongea na shetani Hali ya hewa itavurugika. Kama kazini kwako kuna mtu amekwendea Tanga, amekwendea Sumbawanga, hali ya hewa ivurugike, ashindwe kukalia kile kiti, ashindwe kuongea yale aliyoambiwa. Ukifika ongea hivi, ulimi unase. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa amefanya zihaka na Mungu. Alikuwa amechukua vitu vitakatifu. Sasa aliponyosha mkono, mkono ukakatalia hapo hapo, ukashindwa kurudi. Nguvu ya Mungu ikiwepo, Mungu lazima ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Okay, sasa usimruhusu shetani ajivunie mazingira. Mazingira. Yaani afurahie mahali pale alipo. Shetani, Yesu hakumruhusu shetani aliyekuwa ndani ya yule mtu. Yesu alikuwa akifundisha na pepo akapiga kelele. Yesu hakumruhusu shetani aharibu lile darasa. Akamwambia tu neno moja, funga kinywa umtoke. Funga kinywa akamtoka. Sasa ili tuharibu hali ya hewa kwa shetani, tunatakiwa tufanye maombi gani? Ukifika ofisini ufanye nini? Ukifika nyumbani ufanye nini? Ukitaka kuomba haya maombi ya kuharibu, kuharibu hali ya hewa, tunaongea na shetani vipi? Bwana asifiwe. Tunaongea naye vipi? Tunaongea naye vipi? Haya kati ya maneno ndio haya ambayo Yesu aliyatumia. Hebu tuone mfano wa pili, Mathayo 16 mstari wa 23. Naomba tuanzie mstari wa 21. Anzia mstari wa 21, Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Hasha Bwana, haya hayatakupata.
Hebu ishie hapo kwanza. Hapo Yesu ameelezea kwamba inampasa aende Yerusalemu, na akifika Yerusalemu kuna nini kitampata? Kuna mateso. Kuna mateso, atakamatwa na wazee. Yaani wote hawa ni watu maarufu katika Yerusalemu. Wazee, makuhani, viongozi wa dini hao, makuhani, walimu na waandishi, na kwamba watampa mateso mengi mpaka atauawa. Lakini akasema neno moja ambalo nilidhani Petro lingemtia moyo kwamba waandishi na kuuawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na kufufuka siku ya tatu. Hii kwa Petro haikuingia. Sasa Petro anasemaje mstari unaofuata?
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Nani anamkemea mwenzake hapo?
Petro.
Anamkemea nani?
Yesu.
Aha. Anamkemea Yesu.
Hasha Bwana, haya hayatakupata.
Haya hayatakupata. Petro alikuwa kimbelembele. Hayatakupata haya. Sasa soma mstari unaofuata, reaction ya Yesu.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Hapo Yesu alikuwa anaongea na nani?
Na Petro. Petro. Shetani.
Yesu anaongea na nani hapo?
Shetani.
Alimgeukia Petro, lakini Lakini alipomgeukia Petro hakuongea na Petro. Na inaonekana yani alipogeuka Bwana Yesu alikasirika, kwa sababu maneno yaliyotoka kwa Petro yalionekana na mzizi mwingine. Ni Petro anaongea, lakini alikuwa sio Petro, ilikuwa ni mzizi mwingine. Alikuwa amepokea kutoka kwenye shida nyingine. Na Yesu alipogeuka akiongea na Petro, lakini akaongea na mzizi wa yale maneno. Akasema nenda nyuma yangu. Hakusema nenda nyuma yangu Petro, asema nenda nyuma yangu shetani. Yesu akaongea na shetani. Bwana asifiwe. Jamani, tukimjua shetani tukaongea naye, tutaharibu hali yake ya hewa, kwa sababu lazima ajue kwamba umemjua. Kilichotibua pale ni Yesu kujua huyu sio Petro, ni shetani. Kikatibua hali ya hewa pale. Hata kula kwa yule aliyekuwa anapiga kelele ikiwa na pepo mchafu, Yesu kumkemea, umtoke, funga kinywa na umtoke, kiliharibu kila kitu katika ufalme wa giza. Na hisi ndio tumeitiwa hiyo, kwamba tuingie katika ulimwengu wa giza na tuongee na shetani, tuharibu hali ya hewa inayompa kutulia, na makazi yake yawe mabaya, awe less stress, asiwe na makazi mazuri, asiwe na hali ya hewa nzuri, asipumue sawa sawa, mapafu yake yaharibike, yawe na corona. Corona mzizi wake ni shetani. Kwa hiyo nikisema mapafu yake yawe na corona ni kama mnacheka, lakini ngoja nikwambie. Hebu tusomee Luka 10 mstari wa 19.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hapa ametaja na nguvu zote za yule adui, lakini vinavyotajwa ni vitu gani? Vinavyotajwa ni nini? Jamani, twendeni pamoja.
Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sasa unaweza ukaendeleza ule msululu: nyoka, nge, mamba, chula, chawa, vumbi. Endelea tu hiyo line. Sasa vile vitu shetani anavaa, sawa. Kwa hiyo anaingia, anatumia hapo. Aliongea na Eva alikuwa nani? Si shetani? Alikuwa amevaa nini? Alikuwa ni nyoka. Na yule nyoka si kwamba hakuwepo kabla ya anguko. Ndio maana Eva hajakimbia. Alipokuja kwake akiongea hajakimbia. Inaonekana wakati ule nyoka alikuwa si mnyama wa hatari kwa mwanadamu, kwa sababu ni baada ya anguko ndio neno linaongea, Mungu anaongea na Eva, kutakuwa na uadui kati yenu, enmity, kutakuwa na uadui kati yenu. Maanake kabla ya hapo hapakuwa na uadui. Kwa hiyo maanake alipokuwa anakuja kwa mara ya kwanza, alipokuwa anakuja kuongea naye hakutegemea kitu cha hatari kutoka kwake. Lakini Eva hakujua sasa kwamba sasa anaongea kutoka ndani ya yule nyoka, sio nyoka bali yule joka wa zamani asiyekufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani mara nyingi anakuwa ndani ya hao nyoka na nge. Kuna wadudu wengi wanatajwa. Ukiangalia kwenye yale mapigo ya Misri, yale mapigo yanakuonyesha vitu ambavyo shetani anajificha, mapepo yanajificha ndani, kunguni, vyura, chawa, nzige, inzi, that's right, flies, giza.
Ufalme wa giza ukitembea kwa nguvu, unatembea sana kwenye hivyo vitu. Paka. Ha? Wanatumiwa wale. Sasa akitumia wale wana mapafu yake. Ukiomba katika ulimwengu wa roho unaharibu spiritual life ya hao wanyama walio katika kiroho cha mapepo. Bwana asifiwe. Sasa nakupeleka mbali sana, lakini ndio hali halisi. Sasa tunaenda wapi? Sasa ukiingia mahali ili uharibu hali ya hewa. Nichukue mfano wa mfanyabiashara, nichukue mfano wa nani? Mwanafunzi. Ha? Hata wanafunzi. Okay, ukiingia mahali fanya maombi ya kuharibu hali ya hewa, au kuhisi ya kwamba kuna mamlaka ya giza au kuna watu au kuna watu wanafuatilia maisha yako katika ufalme wa giza, katika ulimwengu wa giza. Mara nyingi ingia mahali, fanya maombi ya kuharibu hali ya hewa ili pepo alipuke kama alivyolipuka ndani ya yule mtu alikuwa kwenye sinagogi. Naingia unaomba, Bwana Yesu, mahali hapa na iharibu hali ya hewa ya mapepo yaliyotulia mahali hapa. Bwana asifiwe. Mapepo yaliyotoka Sumbawanga na yavuruga mahali hapa, yaliyotoka Tanga na yavuruga mahali hapa. Pepo anayefuatilia maisha yangu na vuruga mipango yake aliyotumwa na kwa ajili ya kuvuruga maisha yangu, na iharibu mipango yake. Haribu ufalme wa giza. Laani kila kazi za mapepo, kila kazi ya ibilisi. Tabiri kuharibika kwa ufalme wa giza. Tabiri kuharibika kwa mipango ya giza inayofuatilia maisha yako. Tabiri kuangamia kwa mipango ya kichawi iliyofanywa mahali fulani kwa ajili ya kuvuruga maisha yako, biashara yako. Ni maombi ya kuharibu nini? Hali ya hewa. Asitulie. No comfortable zone. Ondoa comfortable zone ya ibilisi. Ukiingia pale kama vile unatembea lakini umezama. Bwana Yesu, mahali hapa najua yamekuweko katika vizazi vilivyotangulia. Kwa damu ya Yesu mahali hapa ufalme wa giza, no comfortable zone. Katika jina la Yesu hakuna starehe kwa majeshi, kwa mapepo na nguvu za giza mahali hapa. Hakuna starehe, hakuna kutembea tembea. Kama kuna mtu mwenye pepo mahali hapa, kama kuna mapepo yaliyotumwa, na vuruga makazi yake. Kama yako kwenye chawa, kama yako kwenye paka, na vuruga makazi yale. Kama yako kwenye nge, kama kwenye nyoka, mapafu yale, makazi yale na yaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unatembea katika ulimwengu wa unaongea na shetani. Tunaongea na shetani kuharibu hali ya hewa. Na usimtafute shetani kwamba mimi ninapoishi Bwana hayupo. Wewe alikuwepo wakati wa Adam na Eva, alikuwepo katika vizazi vingi vilivyotangulia. 2000 years ago alikuwepo pamoja na Yesu pale kwenye sinagogi. Mapepo yale hayajafa. Kizazi kile kimepita, lakini pepo yapo yale yale, yana uzoefu, yameshughulikia vizazi na vizazi. Lakini cha kushukuru Mungu kwamba kama alivyosema katika Luka 10:19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Vile purpose. Kwa nini alisema nyoka na nge? Anataka uelewe ufalme wa giza unatembea katika viumbe. Unatembea katika viumbe vya kawaida vilivyo hai. Ndio maana Eva alitembelewa na nyoka. Hakutembelewa na jitu lenye mabawa hivi linasema mimi ndio Lucifer. Alitembelewa na nyoka. Na kuna viumbe ambavyo shetani amekuwa vitumia mara nyingi.
Kwa hiyo ndio maana Yesu anavitaja ili ujue hivi ni nyenzo zinatumika. Anafanana na nyoka, nge na nguvu, alafu anakumalizia kwamba na nguvu zote za yule adui. Maanake anaweza akajificha, anaweza kaja katika namna fulani, lakini nimekupa mamlaka. Laani kila mipango yake yote, tabiri kuharibika kwa mipango yake na kuangamia kwa mipango yake yote, vuruga kila mkakati wa giza. Naomba usimame.